Karibu kwenye Trends Sisters. Hapa tunakuletea mambo yote yanayovuma mitandaoni, mijadala moto moto na uhondo wa kisiasa, burudani na maisha ya kila siku. Leo tunazungumzia kile ambacho kimekuwa gumzo mitandaoni. Hotuba ya Rais Ruto kuhusu barabara ya Mandera hadi Ramu imeleta michekesho, lakini pia imeibua maswali makubwa. Je, huu mradi ni wa kweli au ahadi nyingine ya kisiasa?
Ndio barabara itoke Mandera ikuje Ramu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi. Watu wa Northern Kenya wakae kama Wakenya wengine. Hii Wajir mara nyingi kutoka hapa kwenda Nairobi ni balaa kubwa sana. Barabara hiyo kwenda huko imekuwa na matatizo makubwa. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni sasa kwa masikio yenu, sawa? Serikali ya Kenya tumeungana na African Development Bank, tumeungana na World Bank, tumeungana na Arab Bank na tumeunganisha barabara, na mimi nataka niwatangazie barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera kilomita 750. Tumeweka pesa bilioni 100 kujenga hiyo barabara.
Kwa hakika hiyo hotuba ilienea haraka sana mitandaoni na baadhi ya Wakenya wakatengeneza vichekesho na video za mzaha kuhusu ahadi hiyo. Na tumai kuwa mtazamaji na msikilizaji umepata kuziona hizo video hasa kwenye mitandao ya kijamii kama vile TikTok. Wacha tukague baadhi ya video alafu tutapata kuendelea.
Ndio barabara itoke Mandera ikuje Ramu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi.
Anataja barabara, Wakikuyu wanasema hey, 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 hey.
Ndio barabara itoke Mandera ikuje Ramu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe.
Rais William Ruto alitoa maoni kuhusu video ambazo zilikuwa zinasambaa na akakemea wale ambao wanadhania huo mradi ni wa mzaha, na akasema kuwa masuala ya maendeleo ni ya muhimu na hayapaswi kuchukuliwa kwa utani. Tupate video kama.
Last week or the week before, I was in northern Kenya and I did announce a major road artery that will be constructed from Isiolo through Wajir all the way to Mandera. And many people assume or think it is a joke. Let me tell you, good people, in this country sometimes we take matters of life and death as if it is a joke. I am committed to delivering on that 750 kilometer of road from Isiolo to Mandera, because for a very long time we have left northern Kenya behind.
Nimekuwa mtangazaji wako Yvonne Njiru na hii imekuwa Trends Sisters. Utatupata katika mitandao yote ya kijamii @TrendsSisters. Kwa herini.